Naam, mambo vipi? Tupo mubashara kabisa, mtazamaji wetu wa Simamia TV, popote ulipo unatupata, unasema tupo kiganjani kwako, yani habari kiganjani kwako. Simamia TV tupo kwa ajili ya kuelimisha, kuburudisha na kutoa elimu na vitu vingine ambavyo vinapatikana duniani na hapa nchini kwetu Tanzania kiujumla. Leo nipo na Uncle G, atachambua kwa uchache sana, lakini tupo tutakuwa na mwanaharakati King Musa atakuwa live kwenye kipindi chetu cha mjadala wa leo. Na mjadala wa leo bwana unahusisha tabia za walimu kutoka kimapenzi na wanafunzi. Sijui limekaaje kimapenzi, kimahusiano. Uhusiano unaweza kuwa wa mzazi na mtoto, mimi namaanisha kimapenzi. Unajua kuna uhusiano wa mwalimu na mwanafunzi, au sio? Uncle G tutazungumza kwa uchache, lakini tutampigia simu bwana King Musa moja kwa moja kama mwanaharakati, naamini pia ana uzoefu fulani hivi kwenye ualimu huko. Huenda tukajua kutoka kwake. Kwanza, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa mtazamaji ambaye anatutazama, unaweza kumwambia kitu gani kabla ya kuanza mjadala wetu?
Ya kama ulivyotambulisha mada na pia tutakuwa na John Musa au maarufu King Musa JR.
King Musa JR.
Yeye atafafanua zaidi kuliko mimi. Mimi kipindi cha leo naomba nisiwe mchambuzi sana, yaani kipindi kiwe cha tofauti, maana watu wamemzoea Uncle G anachambua sana pale bwana. Leo King Musa atachambua zaidi. Tutakuwa naye hapa moja kwa moja kwa njia ya simu.
Okay.
Sasa labda pengine umeniambia nasema nini kwa mtazamaji wa Simamia TV.
Okay.
Mi binafsi kama mchambuzi, lakini pia mwandishi wa habari ambaye nasimama kwa ajili ya kuitetea jamii, siungani na swala zima la walimu kutoka kimapenzi au kimahusiano, mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi, kwa sababu kubwa moja, mwalimu kama mwalimu tunaamini ni mtu ambaye amefanikiwa tayari, yaani kusoma amesoma na alichokuwa anakisomea ni walimu, tayari yupo kazini, ndoto yake ameitimiza.
Naam. Yeah.
Lakini mwanafunzi anategemea kutimiza ndoto yake kupitia mwalimu. Kwa anapotembea naye kimapenzi, anapotoka naye kimapenzi, moja kwa moja huyu mwalimu anamharibia ndoto mwanafunzi, kwa maana kwamba anamharibu kisaikolojia. Yaani sawasawa leo hii Mwafrika, wewe umeenda darasani, anayekufundisha ni mke wako.
Utani mwingi.
Utani mwingi, masiara, masiara mengi, hamtokuwa serious na mnachokifanya, na hapo mafanikio inakuwa ni vigumu.
Kuelewana kidogo sana.
Kwa anayeathirika ni nani? Ni mwanafunzi, kwa sababu mwalimu anakula mshahara wake, ametimiza ndoto yake. Kwa siungani na hiki. Kwa hiyo labda pengine twende kuzungumza na King Musa JR, John Musa mwenye taaluma yake ya ualimu, lakini ambaye amejitoa kuwa mwanaharakati. Yeye anapenda kujiita mwanaharakati wa kujitegemea.
Tuna maswali mengi sana na yeye.
Huwa tunasikia kuna mawakili, wakili msomi, semi naita namna hiyo. Tutamuuliza kwa nini anajiita wa kujitegemea.
Lakini tutakuwa na maswali yake mengi sana kwamba pia kuna mwanafunzi anamtongoza mwalimu, yani mwanafunzi wa kiume.
King Musa,
Naam,
habari yako?
salama. Habari za leo?
Salama kabisa. Leo bila shaka tumekupigia wenyewe, sio kupiga wewe kwa vocha yako tena.
Nashukuru sana.
King Musa bwana, mimi nitakuwa na swali kabla tujaenda kwenye mada yetu ya leo.
Sawa.
Huwa tunasikia kuna watu wanajiita mawakili wasomi. Hivi mtu anaweza kuwa wakili hajasoma? Alafu nitakuja kwako pia unajiita mwanaharakati wa kujitegemea. Kwani wanaharakati wengine ni wa nini?
Wapo wanaharakati ambao unaposema mwanaharakati wa kujitegemea unamaanisha ni mtu ambaye yeye ameamua pengine kusimama na kusemea jamii pasipokuwa na dhamana yoyote ya serikali, yaani hajapewa jukumu hilo na serikali kwamba tetea watu, lakini kulingana na uelewa wake na ufahamu wake, anavyoona jinsi mambo yanavyokwenda, basi anaamua kusimama na kuwasemea au kuelimisha jamii.
Pengine John Musa, kuna gharama unazozitumia labda katika wanaharakati wako?
Gharama zinaweza zikawepo pia, kwa sababu kuna wakati pengine natakiwa usome, ujifunze, ufanye midahalo na watu, ujadiliane nao pia. Wengine pia wanakwambia niko sehemu fulani, takiwa usafiri ukakutane nao ukazungumza. Kwa hiyo gharama kwenye kutetea haki za binadamu Yangu moja kwa moja lazima utakuwa umeshagusa gharama.
Okay. Mada yetu siku ya leo bwana ni swala zima la walimu au wanafunzi kutoka na walimu wao kimapenzi au katika mahusiano ya mapenzi. Na nadhani ni lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka vizuri tunaposema mahusiano ya kimapenzi. Hili kwako wewe kama mwanaharakati unalizungumziaje? Lakini nianze tu kwamba kwa kutuambia sisi hapa studio, mimi na Mwafrika pamoja na mtazamaji, haya mambo yapo, halafu pia unayazungumziaje kama mwanaharakati kama yapo?
Kiukweli haya mambo yapo na sio siri, tunayaona kila siku kwenye vyombo vya habari kama ninyi pia mnavyoripoti na vyombo vingine vya habari. Kwa hiyo haya mambo yapo, sio siri,
Okay.
na kwa sababu yapo, niende kwenye pointi yangu moja kwa moja, si sawa,
Kwa nini sio sawa mwanaharakati, tuambie.
si sawa kwa sababu unapopewa heshima ya kuwa mwalimu, serikali imekuamini, imekupa neno mwalimu. Actually unazungumzia ni mtu mkubwa sana huyo anayeitwa mwalimu. Kama anaweza akatambua nafasi aliyopewa na serikali, serikali inampa jukumu moja kubwa ambalo ni kuandaa taifa la kesho. Sasa huyu mtu aliyepewa jukumu la kuandaa taifa la kesho, anapokwenda kuharibu lile taifa la kesho, nadhani haiwezi kuwa sawa. Hata wewe nafikiri utakubaliana na mimi, haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mwalimu,
Sasa huyu mwanafunzi anaathirika vipi?
naam,
Mwanafunzi labda sasa hapo anaathirika vipi? Kwa sababu na wanafunzi nao inawezekana wana uhitaji wa hicho kitu.
unajua mwanafunzi kama mwanafunzi ni mtoto ambaye anamchukulia mwalimu kama mentor, kiongozi wake, taa, ambaye huyu mwalimu ni njia pia ambaye anakwenda kumlea mtoto, kumtoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Huyu mtoto ameripoti labda shule ya msingi darasa la kwanza au form 1, hajui hata kuandika pengine jina lake kwa shule ya msingi, lakini kwa sekondari pengine hajui hata kujitambulisha kwa lugha ya Kiingereza ambayo ndio lugha inayotumika kwenye kufundishia masomo ya sekondari.
Ndio.
Lakini huyu mwanafunzi anategemewa kwa kadri ya miaka kadhaa, labda miaka 3 mpaka 4 anapomaliza kidato cha nne, awe ametoka na hatua, ule ujinga aliofika nao shule basi uwe umeondoka. Huyu mtu anatakiwa kufanya hivyo ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu amepewa majukumu kadhaa, mojawapo ni kumlea mwanafunzi kijamii, lakini ni kumlea mwanafunzi kiroho. Ndio maana shuleni kuna ibada zinakwenda, kuna walimu wa vile vikundi vya dini kadhaa, kuna kalipeta na nini, sawa.
Vya dini ndio.
Lakini huyu huyu mwalimu amepewa jukumu la kumlea mwanafunzi kitaaluma. Sasa mwalimu anapovuka yale malengo akaenda kuanzisha mahusiano na mwanafunzi, mwanafunzi ambaye alitegemea ajifunze kwa mwalimu, mwanafunzi anaweza kuwa tafasiri kwamba kumbe hata huyu mwenyewe aliyeelimika basi, hata huyu mwenyewe aliyesoma hajaelimika, kama mwalimu wangu amethubutu kunifanyia hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mwanafunzi anaweza kuona kwamba kumbe shule haina umuhimu, na wakati mwingine hao hao walimu wanakwenda kwa wanafunzi kwa kutumia uongo, sijui nitakutengenezea hiki nitakupa nini. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanafunzi anaathirika kwa kukosa ile haki yake. So haki yake mwanafunzi ilitakiwa asome, anapobuguziwa na yule mwalimu tayari mtoto anatoka kwenye ile formula ya shule na kumzoea mwalimu na kuona kana kwamba walimu wote ni wa tabia ile, hata kama pengine ni mwalimu mmoja amefanya, lakini definition yake ana define walimu wote kwa namna hii, na mwisho wa siku mwanafunzi haoni tena umuhimu wa.
King Musa, nina swali. Swali langu ni kwamba kuna wanafunzi hawa ambao wamechachuka, wanafunzi wetu wa siku hizi. Kuna wanafunzi wanawa approach walimu, yani wao ndio wanakuwa wa kwanza. Hasa kuna wanafunzi wetu lakini na hii kutokana na kukuta mwalimu labda anaingia darasani hasa wa kike, mavazi yake alivyovaa unamfanya mwanafunzi anaweza kummezea mate, mwisho wa siku anatoa la moyoni.
Wanaanzia kwenye mavazi.
Hapa unazungumziaje? Na
Ishu kubwa ni kutambua wewe ni nani. Unaelewana vizuri kwamba wewe ni mwalimu, na ishasema kwamba mwalimu ni mlezi, anamlea mwanafunzi, si ndio? Mwisho wa siku mwanafunzi ni mtoto.
Na hajui madhara yaani wanafunzi wao sometimes ni watoto hawajui madhara yanayotokea baada ya kile kitu.
Naam.
Sasa kama mwalimu unatambua kwamba wewe ni mwalimu na unajua baada ya kufanya kile kitu kuna madhara gani, yule mwanafunzi unamwambia kwamba bwana, nimeona kuna kitu kadhaa unafanya, hiki kitu sio kizuri na kina madhara fulani.
Mm. Mm.
Na kama hizo dalili kwamba kwenye mavazi mara mwingine wanafunguaga visikizo nasikia wengine wanapandisha sketi, unamwambia kabisa kwamba bwana, unachokifanya kuna mchezo huu na huu na huu umefanya, naomba uache mara moja.
Mm.
So wewe ni mwalimu, yani mwalimu unapopewa majukumu wewe mwalimu pale ni mzazi na una mandate au una mamlaka ya kutamka chochote kwa mwanafunzi na akatekeleza.
Lakini kuna mwalimu ndo kafanya hivyo sasa, mwalimu wa kike ndo, walimu wote wa siku hizi ni wa kidigitali.
Mwalimu anamtongoza mwanafunzi wa kiume.
Alafu kavaa mpasuo nini darasani anafundisha mwanafunzi kidogo, yani anaingia anashangaa, mwisho wa siku anamchola mwalimu.
Unamaanisha kwamba mwanafunzi wa kiume yaani mwalimu wa kike anakuja kumfanyia hivyo mwanafunzi
Naam.
Vishawishi.
kiume, sio? Anakuja mavazi labda vinini na mambo kama sio?
Akiandika pale kwenye ubao.
Kuanzia darasani.
Unajua hiyo changamoto si kwamba haipo, ipo na imewahi kuripotiwa hata katika mikoa kadhaa.
Mm. Naam.
Shida kubwa iko pale pale kwenye malengo. Wewe kilichokupeleka shule ni nini? Ukishatambua lengo kwamba bwana, ni kweli yuko madam fulani anakuja na staili hizi, yamekuwa yakiripotiwa hasa kwa wakuu wa shule au kwa mwalimu wa taaluma kwamba wale wanafunzi kama wanatambua malengo yao na wanaamini kwamba kuna mtu ambaye pia amepewa dhamana kama madam anaweza akamharibia yule mwanafunzi malengo na akalitambua hilo, huwa wanafanya au wanaweza wakafanya jitihada za kumwona mwalimu wa taaluma kwamba kuna mwalimu yuko hivi na hivi, akija darasani anafanya moja mbili tatu, hivyo inapelekea sisi kuto kumuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Yule mwalimu wa taaluma anaweza akafanya exchange ya walimu, akawabadilishia walimu, akaja mwalimu mwingine badala ya yule.
Lakini King Musa. Mm. King Musa,
Naam,
kumbuka hapa mimi nataka nizungumzie wote. Sawa?
sawa
Siku hizi walimu wengi wanaajiriwa wakiwa na umri mdogo, hiyo wa kike au wa kiume.
sawa.
Kama ni mwanafunzi wa kike, basi ana ule umri fulani wa ujana na mambo mengine kama hayo, lakini pia kama ni wa kiume vile vile. Na kuna ile hali kwamba nitaonekana mshamba nisipopita nako. Ehe. Sasa kuna mtu kabisa yani akili yake anakwambia mimi akijilengesha simuachi. Na haya ndo mazingira ambayo kwa binafsi naona kama ndo yanakosti sana hili swala la elimu kwa vijana wetu sasa hivi.
Ndio
Sasa mazingira haya unadhani yataepukika vipi? Kwa sababu unaweza ukasema hivyo, lakini huyo kijana wa kiume anayetongozwa na madam, yeye mwenyewe anaona fursa imejileta yenyewe hii, nitaachaje kucheza naye.
Na somo la Kiingereza nataka nifaulu.
Lakini pia ukija kwa binti wa kike anayesoma, kijana pale anaangalia mwana binti amejilengesha na ni mzuri, nitaonekana mshamba mimi, ngoja nipite naye kidogo.
Mm.
usipofanya,
Mm.
unajua kama nilivyosema awali, mimi nalia na neno kujitambua.
Kwa yupi sasa, kwa mwalimu au mwanafunzi?
Brother, mwalimu, nazungumzia pande zote mbili.
Mm. Lakini ulisema mwanafunzi ni mtoto, kumbuke hapo.
Mwalimu sawa, atazungumzia vyote.
Mm-hmm. Okay, karibu.
Actually mwalimu ni mzazi kama nilivyosema, na amepewa jukumu zito la kulea mwanafunzi labda kitaaluma, kijamii, kiroho na katika kila namna.
Mm. Mm.
Maanake mwalimu amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba maanake mwanafunzi anapofika shule, anavyorudi nyumbani, amerudi akiwa ni mzima kabisa, salama, bila changamoto yoyote.
Mm. Mm-hmm.
Sasa pointi ya kuligundua hilo kwamba mimi ni mlezi na ni mwalimu inatosha kabisa kumfanya mwalimu kuescape kufanya hivyo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kinachoweza kumsaidia huyu mtu ambaye ni mwalimu kuescape kufanya hivyo, kwanza ni kutambua hadhi yake.
Mm. Mm-hmm.
Hadhi yake ni nani, yaani yeye ni nani pale shuleni, na anapokwenda darasani wanafunzi wanamhesabu kama nani.
Ndio.
Hebu imagine umepewa heshima ya kumfanya mtu kutoka kwenye ujinga kwenda kwenye uelewa.
Mm. Mm.
Ukishaelewa hiyo status kwamba wewe ni mtu ambaye anatakiwa yule mtu akuheshimu, Huwezi fanya hicho kitu, lakini kwa sababu kuna baadhi ya watu wamevamia taaluma, ujue.
Mm.
Kuna baadhi ya watu wamevamia taaluma.
Hawa ndo walioambiwa ualimu unalipa.
Kuna watu ambao pia wamevamia wakielewa kwamba bwana ukienda huku kuna kazi kuliko huku nakwenda, sio?
Kazi za haraka.
Mwisho wa siku hawa watu pia hawakosi, sikatai wapo. Na huyo mtu ni ngumu sana kumfika. Yeye anachokifanya haangalii madhara ya mbele wala haangalii heshima aliyokwisha.
Au kapitishwa na mjomba kupata kazi.
Vyote vinawezekana. Kuna walioingia kwa mikono ya watu, lakini kuna wengine pia wameingia pasipo kuiwa kwenye ile taaluma, wameingia tu ili kwamba wapate mkono kuingia nini kinywani. Sasa watu kama hawapo, lakini kwa mwalimu ambaye anajitambua na anajali taaluma yake, brother, ualimu ni taaluma tunasema kwamba ni the noble profession, yani ni taaluma bora kuliko zote, kwa sababu huyu mwalimu ndiye anakufanya uwe hapo mwandishi wa habari. Huyu mwalimu ndio anampeleka daktari sehemu. Sasa huyu mwalimu anampeleka engineer mpaka rais. Sasa kushindwa kujua ile status na heshima aliyokuwa nayo mwalimu ndio, lakini kama mwalimu analitambua hilo, nafikiri kujitambua kunabaki kuwa key point yangu kwamba tunaweza tukalizuia kwa walimu kujitambua nafasi na heshima waliokuwa nayo. Kwa mwanafunzi sasa, mwalimu anaweza kaamua na likawezekana.
Ndio.
Huyu mwanafunzi anayemtaka mwalimu, kama mwalimu hajaamua, basi jambo haliwezekani. So mwanafunzi hawezi kumbaka mwalimu.
Kwa maana hiyo King Musa,
Kwa madhaifu yatabakia kuwa kwa mwalimu.
King Musa, mzazi, mwalimu umesema ni mzazi, na kama mwalimu anaweza kudiriki kutembea kimapenzi na mwanafunzi wake, inamaanisha huyu pia ana uwezo wa kutembea na mtoto wake wa kumzaa
Naam, hiyo ni live kabisa bila chenga, na huyo wala hata hafai kuwa mwalimu.
King Musa, nataka nikutolee mfano afu nikuulize swali. Kuna kipindi cha nyuma cha miaka ya 2005 kurudi chini, lakini vile vile kuna baadhi ya mashule ambazo hizi shule zipo vijijini, kuna ile huruka ama tabia ya mwalimu, unakuta mimi ni mwalimu kijana bachelor, lakini kuna mfumo fulani wa wanafunzi kuja kunichotea maji na kunipikia nyumbani kwangu,
na kufanya usafi
na kunioshea vyombo, kufanya usafi. Hili
Hata kubeki.
ulioni kama linachangia hili?
na kudeki mpaka chumbani, chumba cha mwalimu,
Hili linachangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mwalimu bachelor kijana
Naam.
weka ambaye hajitambui, hilo neno siliache, ambaye hajitambui nafasi aliyokuwa nayo, ndiye anaweza karuhusu mwanafunzi akaenda kudeki mpaka chumbani. Kwanza mtoto hapaswi kujua baba analala vipi na analalaje,
na analala wapi?
Na
kitanda cha baba kikoje. Mtoto hapaswi kujua.
King Musa kweli mtoto hapaswi kujua, lakini elimu ya sasa hivi unaifahamu. Kijana anamaliza O level ama anamaanisha chuo akiwa na miaka 21, 22, bado mdogo, imetokea pap kapata ajira faster. Huyu ni mzazi ama huyu tunamuitaje huyu? Bado ana mihemko.
Mzazi mlezi ni mzazi.
Ni mzazi.
Kwenye profession ya angalii umri kwamba na miaka 70 ndio itwe mzazi.
Yupo kwenye kipindi cha kutafuta na yeye wa kuendana naye.
Yaani yule anapokuwa shule ni mzazi. Anapokuwa kazini kwa mazingira ya yeye ni mwalimu, basi ashapewa heshima ya kuwa mzazi mlezi.
Lakini King Musa, mimi natamani kwenye kumalizia hapa uweze kuzungumza pia na wazazi, kwa sababu ujue inawezekana changamoto pia inaanzia kwa wazazi huko.
Nakubaliana, kuna baadhi ya jamii sitotaja kabila, lakini hasa kanda ya Ziwa, wao wanaonaga kwamba mtoto wao kuolewa na mwalimu ni heshima,
Mwalimu.
au mtumishi wa serikali yeyote, no matter ameendaje.
Okay.
Lakini wao wanachojua ni kwamba nikienda kwa mwanangu nitatoka na maziwa, nitatoka na chai, nitatoka na suti, nitatoka na zawadi yoyote na nini, umeona.
Wanawapigia debe,
Na kuna baadhi ya mikoa pia hata akienda kijana ameajiriwa hajaoa, wanamshikilia mpaka anaoa,
wanamshawishi.
wanamshawishi. Kwa hiyo wazazi kuna vitu ambavyo wameshindwa kujua,
Mm.
hasa wanapomchukulia mtoto wao kama sehemu ya kujinasua kimaisha.
Kwa maana hiyo ni kama kitega uchumi, wanamtoa kama kitega uchumi.
Unanielewa? Yaani wako tayari kwamba fanya fanya iwezekane, na inafikaga wakati zile kesi hata kama labda mwalimu au mtu yeyote kampa mimba mwanafunzi, wanajaribu namna ya kuyahendo ili yaishe kijamii zaidi,
Naam.
Mm.
Mm.
ili kama ni ng'ombe 10 mwalimu au mtumishi yote kapigwa faini, wale ng'ombe watolewe ili mzazi aweze kujikimu kimaisha, kitu ambacho pia ni kinyume na sheria za nchi yetu.
Naam. Ya, na ndio maana nataka nikuulize, mwalimu akimpa mimba au ujauzito mwanafunzi, mara nyingi tunaona zinaisha kimya kimya. Mm.
Hili jambo bwana, hili jambo nimeshakutajia limeshamiri sana maeneo ya kanda ya Ziwa,
Naam.
na lipo sana, wala si uongo, lipo sana. Yaani kuna baadhi ya sehemu nimekaa
Mm.
takribani mwaka mzima, nimegundua kuna takribani watu wengi tu unasikia tu kwamba bana, kesi imefanyaje,
Naam.
Imeisha.
imeisha.
What?
Alikuwa mwanafunzi, mwisho wa siku kapewa mimba, unashangaa mtoto kapotea mazingira ya shule, lakini ukija kumtafuta wiki mbili, pengine mzazi anakuja anadanganya kwamba bwana, mtoto wangu amepotea na nini, lakini ukija kutembea siku kadhaa, unashangaa mtoto akutana naye amebebelea nini, mimba.
Mm. Au ametoroka.
Unajiuliza sasa kumbe ni mtoto anakuwa amechukuliwa kama icon ya kuleta nini, kama chanzo cha kipato. Mwisho wa siku mzazi akitokea, yanakaa kijamii, yanaisha.
Mm. Mm.
Na ndiyo maana hii kitu imekuwa ikishusha heshima ya elimu, kwa sababu ikiwa hao watu wanaotia mimba wanafunzi wangechukuliwa hatua stahiki za kisheria inavyotakiwa, kwamba mtu kampa mimba, sheria inasemaje?
Naam.
Miaka 30 jela, hakuna dhamana,
Ni 30. Mm.
Lakini King Musa,
mtu ahukumiwe kulingana na alichofanya. Naamini kwa kiasi fulani haya mambo yangepungua.
King Musa, mimi nadhani tutatafuta siku tuweze kuzungumza kuhusu hii sheria ya miaka 30 kwa sababu kitu kimoja tunaona imembana zaidi mwanaume wakati tendo amefanya wote.
Naam. Unajua ni kwa sababu gani?
Mm.
Pointi yangu inarudi kule kwa mwalimu na mwanafunzi. Ni nani anayemshawishi mwenzake?
Mm.
Unajua actually mwanamke yeye anakusubiria wewe uende ukaanzishe mazungumzo.
Mm.
Yeah.
Na hata kama mwanamke angekutaka wewe kijana kwa namna gani, kama hauko tayari, si ndio unaendelea kuwa mshindi.
Mm.
Kwa hiyo ninadhani sheria inakuja kumbana huyu mtu kwa sababu yeye ndo mwanzilishi.
Mm. Lakini kuna wengine wamechokozwa na wanawake ujue.
Anamfuata yule. Hilo ni kwa kiasi kidogo na halitambuliki sana, ndio maana mvulana ndo anayekula hiyo miaka, kwa sababu mvulana kama angekataa, hata kama ungechokozwa, bado una conscience ya kusema hapana.
Lakini huoni kama hii inaenda kuwa mzigo kwa baba wa kijana, mtoto yuko jela anaenda kulelewa na babu yake.
Sio mzigo kwangu mimi, sio mzigo, sio mzigo kwa sababu sometimes wazazi wetu pia wanashindwa kutulea kwenye misingi inayoeleweka.
Mm. Mm. Mm.
Matokeo yake tunawaletea wajukuu, sisi tunaenda kufungwa.
Haya inakuwa kama malipo. Haya bwana King Musa, tukushukuru sana. Usichoke kushiriki kwenye vipindi vyetu.
Asante sana, mbarikiwe.
Amina, amina. King Musa amejibu maswali yetu mengi sana. Amejibu maswali yetu mengi na kwa uzuri zaidi. Naamini kwa mtazamaji wa Simamia TV ambaye alikuwa anafuatilia kipindi chetu, naamini kuna kitu umekipata. Lakini unaweza kuweka comments yako hapo chini. Comment ni muhimu sana. Unaweza kusema kitu chochote ambacho wewe unaamini kutokana na mjadala kilichokugusa. Unazungumziaje? Una maoni gani? Mwanafunzi kutoka kimapenzi na mwalimu, mwalimu kutoka kimapenzi na mwanafunzi. Japo siku nyingine tutakuja na mjadala hapa, mapenzi ya mwanafunzi na mwanafunzi.
Yamekaaje haya? Yamekaa vipi? Na hii anaanzia kuanzia chini mpaka huku juu, yamekaa vipi? Na mwisho wa siku matatizo yanakuwa ni mengi sana. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G.